Wolan, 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 pull up DJ Selector, rewind. Ehe, ehe, election, election. Nasikia kuna watu hawanyi, hawakojoi, wamngojea rais. Hata mabibi nasikia mshughuliki. Rais ndio mnangoja. Ehe, hebu mnieleze vizuri, sijaielewa hiyo logic. Kwa hivyo ina maana hamjaoga, hamjakula, hamjakunya, hamjafanya lolote, hamjapiga mswaki, mwangojea rais. Mgeni mkubwa sana huyo mwamngojea nyinyi. Hebu people get back to your normal routines. Hebu rudini mukahasoli, eh? Mtalalamika sana unga umepanda bei wenzangu. Mwangojea rais kama mwangojea mgeni waja kutoka ushagoi waja kushukia kwenu. Haya, ni wangapi watajiwa na rais kwao majumbani? Raise your hands up since you are so terrified, you are so anxious wenzangu. Mwangojea rais. Jitulizeni mandanda, jitulizeni akili. Wakenya mwapenda kujitia pepo aso mpungaji. Haya, je, hamunyi kwa nini na mnavyopenda kunya? Je, ati mwamngojea rais? Nani kati yenu nyinyi ambaye rais akishatangazwa atakuja kwenu agonge mlango gigi gigi gigi, haya nimefika? Hata mama zenu na baba zenu walowazaa walowalea hamwangoji namna hiyo mnavyomgoja rais. Rais anawahusu, rais anawahusu. Najua watakuja wale mafilosofa wale maanalitiki sijui manani hao mapolitiki analyst, mutakuja hapa munichape. Haya, sikizeni, sikizeni, ati wewe utangoja rais, manake tunataka change. Change gani mtakaopata? Change gani eh? Change gani? At the end of the day scandals zitakuwa ni zile zile, corruption ni ile ile eh? Kama ni bei ya chakula, you just keep up. Yani unajua, yani yaitwa kubali yaishe, kubali yaishe. Mko hapa mwapiga mdomo, oh, sijui nani sijui nani, yuwawajua mwenzangu, yuwawajua, yuwawajua, nyi mwamjua yeye celebrity status eh? Si sote twamjua Beyonce, si sote twamjua Jay-Z, yeye watujua. Tukilala ndai watujua. Ana mabadiliko gani? Amfanya changes. Changes gani? Mwangoja changes gani? Just keep up. We ishi tu maisha yako vile inakupeleka, vile inakuja. Live your life. Just try to keep up. At the end of the day, you got you. Eh? No politician atakuja kwako abishe mlango ati hey, surprise, mekuletea chakula cha one year. Ha? Kama ni kufa na njaa utakufa na njaa. Kama unangojea sijui nini kipunguzwe bei, itapunguzwa bei unga, mtapandishiwa bei fare, petroli itapanda. Mtapunguziwa petroli, mtapandishiwa mafuta. It is a game they are playing with you guys. Na nyinyi sahihi, you are very easily manipulated. Fateni tu mambo yenu, yani musitie rohoni. Nasikia ati wengine mpaka wampandwa na pressure, wengine wako na hatata kwa ngojea president. President anawahusu eh? Kwa kuwa ulikwenda rali moja mbili hapo, basi wajiona ndio wangu. Hawahusu president, hawahusu kabisa. Yani it's an issue. Mimi nashindwa, like why do people complicate their lives? Why? Why do you got to complicate your life for something that's an issue? Eh? Wa ushavote ni kama kwenda chooni kunya, ushakunya mavi ushaacha pale, tumbo lako wasikia relieved. Haya, next time ukila utakunya tena. Yani it's an issue at the end of the day, una flash mavi inaenda, umeona? But sasa Wakenya mwajitia pressure, mwajitia pressure. Utasema mwangojea baba zenu ama mama zenu wanatoka ushago, mnangoja kuwapokea eh? Wengine wenu hapa mnajali kungojea president ni nani ni nani, hata watoto wenu hamwangalii. Watoto wenu wenyewe hamwajui wankula nini, hamwajui hata wako standard ngapi. Talking of hizo standard, hizo skuli ndo vipi? Wametuamulia nini? Yani sijaelewa wametuamulia nini sisi kama struggling parents. Eh, I'm not talking to you well of parents, shauri zenu. Sisi struggling parent tumelipa fees, watoto wamesoma sijui ni wiki 2, sijui ni wiki 3, mimi hata sielewi.
Mimi sasa mtoto wangu akija akiniambia nafanya KCPE na yuko grade 1, sitoshtuka. Maanake hatuzielewi sisi wazazi. La kwanza. La pili, what is happening? Yani kwa kuwa kwachaguliwa marais and some few selfish people, our kids are missing education. Our kids are wasting away in the houses, watching TVs, doing some crazy nonsense, umeelewa? Just because of some selfish people to get employed. Just because we need to employ a few selfish people. Sikizeni maneno yangu vizuri. Yasikizeni vizuri nawaambia. Let us be wise, tu focus tu na maisha yetu. At the end of the day, wacha huyo president, huyo MC wenu wa mtaani mwenyewe. Mtamwona tena mwenzangu. Mtamwona tena. Ukienda kumlilia shida utapewa mfuko wa unga mwenzangu, shike ndio uende zako ukapike ugali ule unye ulale. Kwa hivyo let us be focused na maisha yetu. Maisha yetu yenyewe magumu. Maisha yetu yani skuli ndo hizo, sijui mara chakula, mara mafuta, mara fare zimpanda. Mafuta yakipanda fare impanda, you can't maneuver to anywhere. Bajaji yenyewe siku hizi twachajiwa 500. Matatu zenyewe twachajiwa 200. Kuna usalama tena? Twaishi maisha kama tuko Europe, kama tuko Europe, just because of a few people to get employed. Ati tumeacha kukunya, tumeacha kushuta, sijui tumeacha nini, tunangojea tu rais kusikia. Mwangojea kusikia nini yani? Mimi sijawaelewa, for what reason? Wewe ushapiga kura, chana nayo tena. Basi na bado pia akitangazwa pia balaa. Yaani binadamu amshukuru Mungu. Akipewa mvua atasema mvua nyingi, baridi nyingi. Akipewa jua atasema jua nkali. Mungu mwenyewe amshukuru. Sasa hii hajatangazwa rais, na akitangazwa pia itakuwa ni balaa. Mbona atangazwa huyu hakutangazwa huyu? Mbona tufateni maisha yetu, tuacheni propaganda nyingi, mambo ya rais, mambo ya nani, haya tuhusu. Hakuna siku mimi rais atakuja kubisha mlango wangu anibishie hodi hodi, Sabrina I am here. Hebu mniache mimi, msinisemeshe sana.